Aliyetiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Neno la Bwana.
Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe na ufalme ujao kwa baba yetu Daudi. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 25 aya ya 31 hadi ya 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, mrithi ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakukaribisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu, mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele mliowekewa tayari na Ibilisi na malaika zake.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema katika utangulizi kwamba tupo katika Dominika au Jumapili ya mwisho wa mwaka wa Kanisa ambayo tunafanya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Kumbe Dominika hii inayo matukio